Kutokana na uteuzi wa baraza la mawaziri. Wakiongozwa na Askofu Boniface Manget wa kanisa la Gloria Gospel Center Kitengela, wameelezea kwamba uteuzi huo haukuzingatia usawa, ikionekana kwamba rais aliwarejesha wale waliokuwepo awali kinyume na matarajio ya Wakenya, wengi wao vijana wa kizazi cha Gen Z. Aidha, wameitaka serikali kuchukua hatua kali wale walio ama viongozi wanaotoa pesa za kuwalipa vijana ili wasababishe vurugu kwenye maandamano. Aidha, wameitaka serikali kurejesha miradi ama mradi wa kizazi na kazi kwa vijana, wakisema vijana wengi wanaandamana kwa sababu ya ukosefu wa ajira.
Kazi mashinani, tunaomba rais uirudishe vijana wakuwe busy. Na katika uteuzi ambayo imefanywa, ilikuwa ni maombi yangu vijana hata wangepewa nafasi washiriki, wapate nafasi, si wale wazee tena ndio wanarudishwa watu waliofanya kazi wakaendelea. Mimi naomba hivi, President, pata advisor, wale watu ambao watakusaidia.
Yale maandamano sisi hatuyaungi mkono kabisa, na pia katika maandamano yale tuliona watu walikuja kutoka nje wamefadhiliwa na labda na wanasiasa, tulisikia ni mwanasiasa fulani, wakaja na pikipiki pale town wakaanza vita. Wewe mtumishi wa Mungu president, kama unamfahamu huyo mtu, mbona umenyamaza mpaka leo hajachukuliwa hatua? Anaenda kupigana vijana wadogo hawana silaha, watu wanatuma na pikipiki, hata wengine walipigwa na kuchomwa na kuchomewa pikipiki zao, na hiyo kitu kinajulikana kwako mheshimiwa president wetu, hiyo sio kizuri.
Kama wewe ni rais wetu, wewe ni rais wa kila mtu katika nchi ya Kenya, au kuhusisha kanisa au kuhusisha Gen Z na au kuhusisha other sectors. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hiyo uteuzi haikuwa ya huru na ya haki. Ungehusisha kila mtu ili awe sehemu, kwa sababu unapoita watu wengine na wengine unawacha, inamaanisha wewe kama rais uko na upendeleo.
Na mwanaharakati Boniface Mwangi ni miongoni mwa waandamanaji.